Na mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kutazama KBC Channel 1, na kama kawaida kila Ijumaa kipindi hewani ni Kudzacha, na baada ya hapo awali ulikuwa naye Rashid kwenye sehemu ya mambo bayana, na sasa tunaingia kwenye mduara wa maliwaza, na kama kawaida mtazamaji, hii ni sehemu ambayo tunajadili masuala tofauti yanayoathiri jamii kwa njia moja au nyingine, na kama kikosi tuko hapa kuweza kutoa ushauri, kukupa mawaidha, kukosoa, na pia wewe mtazamaji una fursa ya kuweza kuchangia mada ya leo pale kwenye mtandao, ukurasa wetu wa Facebook ukiwa ni KBC Channel 1 na pia kwenye KBC Digital. Na bila shaka mtazamaji, tukipata nafasi tutaweza kusoma maoni yako tunapoendelea na Kudzacha sehemu ya mduara wa maliwaza. Jina langu ni Nancy Onyancha na kama kawaida niko na kikosi kizima hapa, hebu waweze kutuamka. Lakini leo tuna mgeni maalum ambaye ni Steven Juma ambaye ni mchungaji, lakini pia ningependa aweze kujitambulisha kikamilifu kwenye mduara wa maliwaza. Karibu.
Asante, naitwa Prophet Steven Juma na nashukuru Mungu kuwa hapa leo. Kwa sababu leo lazima tuelimishe jamii na lazima watu waweze kuelewa tuko karne gani. Kwa sababu mambo mengi yanayotukia leo yanatukia kwa sababu ya familia.
Asante.
Yes.
Bi Maliwaza.
Naam, naam, alivyosema pasta hapa leo kitaumana.
Hujambo?
Mama umekaa karibu na Prophet.
Na we, sichezi mbali.
So leo ukifanya fanya ngwe
Basi. Atajua kabla hata uzungumze. Nikuje kwake Abdalla Mambo, sijui leo utasema nini na wewe unatuambia wewe ni mchungaji basi.
Na atafungua kanisa.
Mchungaji Bonoko.
Wewe unatuambia hapa kila siku leo tuna mchungaji.
Sasa Mungu anafanya vitu vyake kwa wakati wake. Mungu
Aha.
Naam.
alijua ndiye akaleta pastor. Akasema pastor, nenda ubariki mwanao. Sasa ndio mie.
Kabisa. Sasa atakushika mkono kidogo ufungue
Lazima
Ufungue
kanisa.
haya mafuta yananimininia, haya mafuta yananimininia, nifungue kanisa rasmi.
pasa au ufungue kanisa.
Mjomba apenda sipende nafungua. Sasa siendi Amerika, nimekataa sasa.
Na mzee Juma.
Mzee Juma anaachana na yeye, Mzee Chuma
Na mzee Juma.
Mzee Chuma.
anaachana na yeye. Amenipeleka hadi baharini, sio chochote.
Unaweza mchukua pia akuwe mfuasi, akuwe assistant pastor.
Pastor.
Mzee Chuma.
Mzee Chuma. Hapo tuna kibarua. Pastor tuna kibarua, tunaenda kumngoa huko.
Ah, basi amekubali.
Na mtazamaji, moja kwa moja tunaingia kwenye mada ya leo, ambapo hii leo kama alivyosema Bi Maliwaza, mambo leo ni moto, ambapo tunazungumza wanaume kukimbiwa na wenza wao uzeeni, chanzo ni nini? Unapata kuwa mwanaume alikuwa labda ana kazi kidogo, anapostaafu na amekaa pale nyumbani kwa muda kiasi, unasikia kuwa mke alitoroka, hata wakati mwingine hata watoto wanamwacha akiwa pale peke yake kijijini, pale mjini, anaishi tu peke yake, na huwa inatokea sana kwa wanaume ambao ndio huachwa peke yao. Na mtazamaji, moja kwa moja tunaingia kwenye mada hii tuweze kuchambua na kujua ni kwa nini wengi wa wanaume hukimbiwa ama wanaume wengi kukimbiwa na wenza wao uzeeni, chanzo huwa nini? Na kama kawaida, wacha tuanze na mgeni wetu wa leo ambaye ni Steven Juma.
Yes. So chanzo kikubwa cha familia, chanzo kikubwa cha familia wa mama kuacha wazee. Nitaanza na upande wa kina mama. Sababu mama, hakuna mama yote anaweza tamani kumwacha mume wake. Hakuna. Hakuna mwanamke anaweza tamani kumwacha mume wake. Lakini katika maisha wazee wanakosea. Wakati ako na pesa anaenda raha. Anaenda kupiga hivi pesa sikiisha, amefikisha 65 anarudi nyumbani. Sasa mama ameshastaafu hana pesa.
Sana sana wakati ashastaafu.
Alafu anataka arudi nyumbani. Na mama ameshalea watoto wake. Ataondoka.
Lakini si labda anaona kuwa ni jukumu lake kwa sababu alishalea watoto na alishawalea nyinyi.
Yes.
Kwa hivyo mkishakuwa wazee si arudi tu hapo hata kama hakuwa anafanya mambo mengine sawa sawa.
Okay, naomba nikuulize hii swali. Wewe leo umeachia watoto.
Naam.
Umeachia watoto nyumbani. Wewe ndio unakaa na watoto. Wewe ndio unapeleka shule. Wewe ndio unasomesha. Unafanyia watu kibarua kila sehemu. Alafu mwanaume ukiitisha school fees hakupi.
Aha. Hapo hata mimi sitakubali. Hata mimi nitakutoroka ukishazeeka.
Hautakubali.
Bi Maliwaza.
Pasta amekuja vizuri sana. Najua kaka pahali yuko amechemka, lakini bado uzuri umerusha ball kwangu.
Anachemka.
Nimuoneshe leo Kasarani ni ndogo.
Kabisa.
Amekuja vizuri sana pasta kusema. Nikimwongezea kwa sababu wanaume wanatorokwa na wamama.
Penzi lote lile ungempa wakati akiwa na nguvu, wakati anakuhitaji, analipeleka nje, kulimwaga nje.
Wakati bado ni mchanga na nguvu.
Anamtaka amkumbatie, walishane. Ndio katika dini pia inatakana hivyo.
Naam.
Mazoea ndio hufanya nyumba ikadumu na penzi likapanuka, na mkawa ule uhusiano wenyu hamuachani, kila siku na kumbukumbu. Mume wangu ananifanyia, akija nyumbani ananikumbatia, na mimi nikimuona nampokea, nabeba koti lake naliweka. Sasa pale katika lile penzi huwa hakuna. Wewe badala upokewe, unapokewa na skati, sio mama. Kwa hivyo naye mwanamke ni mtu hatari sana.
Naam.
Akikumbatia jambo lake kama umemdunga likamuuma, halitamki, ataliweka moyoni kama wanted. Anakungoja tu siku ile utateleza. Uwe mgonjwa ama umkwepe, utajua ujui.
Ndio hivyo. Lakini wanasubira kweli, kwa sababu ndio umsubiri mtu mpaka wakati anastaafu hana pesa ndio unamtoroka. Hiyo ni kama miaka 30.
Sasa si tit for tat. Kwani si tunacheza game tit for tat. Leo wewe ukifunga bao, nikipatiwa penalty nikifunga, kwa nini uchukie useme oh, nilipewa, hakuwa na kunchunga, hakuwa na ule pia mwenye kufunga alikuwa anakimbizwa, ndio mama huyu anakimbizwa kiwanja kizima akafunge gol, anakosa msaidizi wa kumpa nguvu la kufunga lile gol la ulezi.
Naam. Aha. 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 Aha.
Unaona kitu chochote, ndio unaona watoto wa sasa wanapotea, kama vile kaka alivyoianza, mjomba alivyoianza kwenye mambo bayana, ya kwamba mtoto akiteleza akose penzi lolote kidogo kwa wazazi wawili, lazima tutakuwa na yale tunayaona, kama vile pia shehe amelisema, kwa sababu huwezi kuniambia mapenzi ya mama peke yake yatatosha mtoto, hayatoshi.
Mambo bayana pale. Ni ukweli. Ukweli. Anahitaji baba na mama.
Kwanza wakishakuwa wakubwa, umpate mwingine ashakuwa kawa kama kaka hapo, anguruma mama we ukaekaa kando. Unaona sasa utakuwa unamwogopa, uweze kumwambia mtoto wangu ili baya ama ili zuri. Lolote lile mtoto atakuwa kwambia mama ni hivi, we tu ni kuitikia. Baba anapiga mnada. Kwa hivyo mama ataona kama baba angekuwa katika hili boma, huu mtoto angepotea. Kwa sababu kama ingekuwa huu mtoto angekosa kwenda shuleni, na kama angekuwa maisha ingekuwa sambamba, ingekuwa mepesi. Kwa hivyo yeye aliniona mimi bwege sifai, kwa nini alinioa?
Haya, tukuje kwako Abdalla Mambo.
Naam.
Utatorokwa ukishafika miaka 65, ushakula pesa zako za kustaafu.
Hakuna asiyependa raha hii dunia. Na jambo la kwanza ambalo naweza nikasema kwamba ndoa ni jambo la kiroho.
Naam.
Hakuna chochote kile ambacho unaweza ukafanya chini ya jua ufanye wewe mwenyewe na nguvu zako inawiri. Tukianza na masuala ya ndoa, ndoa ni taasisi ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anatengeneza ndoa. Mungu ndiye aliumba binadamu, akaumba mke atoke kuwa mwanamke, akaumba mme atoke kuwa mwanamme, awe mme, waje waishi pamoja. Na chochote ambacho ni cha kiroho lazima ipigwe vita liwe liwalo. Sasa mimi nitaanzia kwa wazazi, ambapo wazazi wakati wanaleta watoto pamoja, wewe kama ni mtoto wa kike, ikiwa ulifunzwa ya kwamba ndoa ni jambo la kiroho, basi wewe utafuata ule ule mkondo, ujiombee na uombe ya kwamba Mungu nipatie mme ambaye hata chana mbunga, mume ataishi na mimi kwa mema na mabaya, atakazana anilee. Na ikiwa utakuwa hivyo, basi Mungu atakufungulia macho lile la ndani na lile jicho la ndani, jicho la tatu, na kujua ya kwamba huyu mume sio wa kuchana mbunga, huyu mume ni wa kuishi na mimi, hata chana mbuga kamwe, huyu mume haendi popote, atakaa na mimi. Sasa wakati kama huo ukishajua jinsi ya kupigana na shetani, maanake anayetenganisha watu sio binadamu, sio mtu yeyote, ni shetani. Shetani anafaa kufukuzwa na kuuliwa.
Tunawekelea shetani kila wakati.
Hatumwekelei shetani, anavizia vizia. Shetani anataka kuua hawa watu, manake hataki chochote kile ambacho kinaweza kikanawiri jina la Mwenyezi Mungu litukuzwe. Huo ni shetani.
Sasa
Kwa hivyo ni mwanamke tu ndo anapaswa kuomba, aombe, na huyu ambaye anatumia pesa zake vibaya.
huyu pasteri muulize kwa kanisa yake ako na intercessors, yani wale waumbaji wanamshikilia. Amenawiri hivi na kupakwa mafuta na waumbaji. Kuna wale ambao wanarauka kwa kanisa wanaomba shaka baka shaka baka, yani hadi kwa ndimi hiyo ni ndimi hiyo, wanamuombea.
Aha.
Sasa katika ndoa pia vile vile intercessor ni nyinyi, mke aomba intercede kwa hii ndoa ili Mungu ashikilie huyu mtu asichane mbuga.
Ni mke.
Sasa wewe usipo intercede kwa hii ndoa nitachana mbuga. Mwanaume ni authority.
Ili
Hiyo ndio kazi yangu Mungu alinipatia.
Mbona usijiombee, uambie Mungu, Mungu nina hizi pesa, nisipelekee wasichana pale Kilimani, wacha nichukue pesa zangu niwasaidie watoto wangu na nimsaidie mke wangu.
ya kupiga
Kwa nini unataka kuombewa? Wewe ni mme tayari, ushajua kazi yako.
ya tayari
Shukran, tuko na yeye hapa.
Tena leader mgani? Kiongozi anapaswa kujiombea.
Tuko na yeye hapa. Muulize wafuasi wengi kwa kanisa yake na kina nani?
Mama.
Akina mama
Na hapo ndo
Yes.
ndio wengi.
makosa. Kwa nini nyinyi hamkuji
Sio makosa.
Kwa nini nyinyi
kanisani?
Mungu aliwaumba na roho ya kunyenyekea. Nyinyi roho yenu ni nyepesi sana. Nikisema kwamba pokea gari, wewe usharuka juu unapokea. Lakini kama ni mimi ukisema pokea gari, nakaa chini nasema kwamba inatoka wapi hiyo?
Unaanza vile pesa za gari zitatoka wapi?
Kwanza mimi mwenyewe hata shilingi 10 sina. Unaona? Kwa hiyo sisi hatuna ile imani ya kupokea kitu kwa haraka, hatuna. Lakini nyinyi mko na hiyo imani, hali mnagaragara kwa kanisa mnalia hivyo. Mungu anapenda hiyo. Unaona? Na ukiniombea mimi hata manake
na mbona nyie mgarigari?
Lakini kumbuka Abdalla.
roho yetu ni ya simba.
Lakini kumbuka Abdalla,
Naam.
Shetani ama simba
hata vile mada inasema ule mwanamke atamtoroka yule mwanamke baada amekuwa mzee. Kumaanisha ameshavumilia, amefanya maombi miaka 30, lakini tabia ibadiliki, kwa hivyo anaamua tu.
Hizo miaka zote alikuwa anaishi bure, alikuwa anakula.
Unajua wamama ni wavumilivu. Wamama ni wavumilivu. Tuongee ukweli, wamama ni wavumilivu 100%.
sana. Yes.
Huyu umeshatembea town ukapata mama mlemavu na ameshika mtoto wake, hajamtupa hata kama mvua
Na.
Hata kutupwetia gasi anaye.
inanyesha, hata akipigwa ngumi. I think umeshapitia hiyo kitu, furugu kwa nyumba kidogo, atupi mtoto kwa sababu ndio future yake. Lakini mwanaume leo huyu ama huyu, mama afuruge, kesho asubuhi ushago kwa mzazi, anapelekea mama ana
Tena anaenda peke yake, anaacha watoto.
Pastor, labda huyo sio mimi.
Leo kamruka kaka
Mjomba, mjomba.
So turudi hapo kidogo.
mapema tu.
So unakuja kupata mama ni mtu mvumilivu. Na huyu anataka nijibu kidogo, amesema wamama wanapenda kanisani.
Naam.
Sawa, wamama wanapenda kanisani, lakini wanapenda familia yao.
Naam.
Na wanapenda waume zao.
Unaelewa? Na wanapenda waume wao. Ndio mama atoke kwa nyumba, my sister, kusema ukweli amefika mwisho.
Amechoka,
Ameshachoka.
Ameshachoka.
hamna pahali pa kusukumiwa.
Nikuja kwako Rashid. Ehe.
Wajua tatizo hapa ni moja, lazima tuangalie shilingi pande zote mbili.
Naam.
Mwanamke kitambo amkimbie mume wake eti amezeeka. Mimi sidhani kwamba tatizo ni uzee. Lakini pia turudi nyuma. Wazazi mnapolea watoto wenu wa kike kuwakabidhi wanaume, je, malezi yamekuwa vipi?
Naam.
Kwa sababu katika hili swala la malezi, unajua wewe umetoka kwenu na yeye ametoka kwao. Sasa nyote nyinyi ni kitu kimoja.
Naam.
Ukisema kwamba huyu mwenzako mmekula shida na raha kiasi cha kwamba paka umri umeenda ndo unamwacha, inamaanisha nini? Kitu cha pili pia tuangalie umri. Nancy, wanawake nyinyi, hata pia sisi wanaume tuna kasoro. Wanaume wengi hupenda ndogo ndogo hata akizeeka. Sasa ndio
Mpaka mzee.
kuavoid vitu kama hivi, mbona tusioe mahali ambapo umri wetu unawiana? Na by the way, sisi wanaume unaweza kuta kwamba nina miaka 60, 70 lakini bado nina nguvu.
Kweli?
Tofauti na nyinyi wanawake, labda unaweza kuwa na miaka 40 ikawa nguvu zishaisha. Kwa hiyo pia tuangalie, je, malezi na umri ni vipi? Hivi vitu viwili tukivichungua vizuri, ndoa zitakuwa mufti. Lakini tofauti na hiyo kwamba unapata leo hii msichana mdogo aenda kuolewa na mtu mzima. Sasa inafika mahali huyu msichana anamuona mtu mzima kama mwenda wazimu ama akili taira.
Nikuja kwako Bi Maliwaza kuhusia.
Rashid amekuja vizuri, lakini lazima tuangalie kwa nini wewe ulioa. Wewe ujito kule umetoa ukijua bado uja starehe, maisha akatosheka. Wewe uache mambo yote uje uwe mke wako, alafu wewe uwe una wakati na mke wako, una wakati na familia yako. Saa hiyo ndio unaona ndogo ndogo, naenda ukasambaratika. Ukitosheka oa na
Lakini alishasema Rashid kuwa wana nguvu, kwa hivyo inafika mahali wanaona kuwa wewe umezeeka.
kuwa na nguvu. Wao ndio wanatumaliza nguvu kwa yes, Yes, yes.
Ebwe.
Ukweli.
Nancy, wewe ubebe miezi 9 kwa tumbo mtoto, umembeba na umebeba na nani?
Watoto watano. Peke yangu, ya.
Peke yako. Si kwa kwenda kusukuma, enda kusukuma na nani?
Peke yangu.
Watumia generator.
Hapana, hata stima.
Damu ile painti ngapi utamwaga? Nguvu zitakosa kuisha. Sasa ndio yeye tena badala ya kuzidishie mahaba, kukumbatie, zile nguvu zirudi kidogo kidogo, yeye ndio akufanya uishe nguvu kabisa.
Ashaanza kusema unazeeka.
Unazeeka. Inafika pahali mpaka ukienda nyumba nyingine watoto wanalia. Watoto, mama njishika tama tu. Ashindwa afikirie ya baba, ashindwa afikirie chakula, ashindwa afikirie school fees, ashindwa afikirie kule ataenda kutafuta watoto watakula nini. Kwa nini wewe uoe kabla na nguvu nguvu zao?
Lakini umeoa tu mapema, umeoa wakati mzuri, labda una miaka 35, ulikuwa ushajitolea, unataka kuoa mke.
Basi tosheka. Tosheka vile pasta anasema tosheka, kwa sababu huyu akukulazimisha. Na wanawake wanajua ni watu wa kuvumilia. Kwa hivyo sisi tuvumilie, tumalize nguvu dakika mwisho waingie mitini. Akwendi hivyo. Na wao nao siku wakizeeka, wacha wamama waingie mitini.
Watafute kina nani kule mitini? Na una miaka 50.
Miaka zile ni namba. Kila siku mimi kuambia. Kusema 55 na 0 ni namba. Hekima, mapenzi, tabia, desturi na utamaduni.
Aha.
Finished. Hizo kwa umekumbatia miaka wacheke mgongoni.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama Mduara wa Maliwaza, kipindi kiwa ni Kudzacha kwenye KBC Channel 1, na tunakwenda mapumzikoni kidogo, usiende mbali, tutarejea papa hapa tukiendelea kujadili mada ya leo ambapo tunauliza kwa nini wanaume kukimbiwa na wenza wao uzeeni, chanzo huwa ni nini? Usiende mbali. Na mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha hii leo kwenye Mduara wa Maliwaza tukijadili kwa nini wazee wake sana sana huwakimbia wanaume wakati ambapo wanafika uzeeni, chanzo huwa ni nini? Na nataka kuja kwako mchungaji ama Pastor Steven.
Yes.
Kuna swala ambalo Rashid alikuwa amesema la wakati ambapo tunaoa na tunaolewa. Kwa hivyo ni bora kuwa wanaume wakati ambapo wanatafuta wake, utafute mtu ambaye ana umri labda mdogo sana, ndio wakati ambapo mnazeeka msiwe nyi wote mnazeeka pamoja, ndio labda chanzo ya mojawapo ya wewe kutoroka, kwa sababu unapata sisi wote tuna miaka 60, si wote tumechoka, na hivyo unapata kuwa mwanamke anaamua acha akae peke yake.
Oh, mahali pale nitaongea kidogo. Unajua unapokutana na mtu kwa barabara, kila mtu huficha tabia zake. Kila mtu anaficha tabia. Hakuna mtu anaweza kuwa katika mahusiano mnatongozana aseme mimi nakuwa na kiburi. Hakuna.
Kiburi inakuja baadaye.
Inakuja baadaye kwa sababu kile alikuwa anatafuta amepata. Tumeelewana hapo. Aya, namba 2. Mtu yoyote wanapokuwa katika mahusiano, kila mtu anachunga saidi yake. Anachunga saidi yake. Hata akimkanyaga anamwambia babe pole. Unaelewa? Sababu ni competitor. Wanapelekana. So mama anapofika kwa hiyo boma atawale. Afanywe kila anataka. Apewe kila anataka. Basi moyo wake akitaka kuondoka anaondoka.
Aha. Anaondoka kivipi na ashafanyiwa kila kitu?
Unajua mama wako fani sana. Wamama wako fani sana. Moyo wa mama kuchoka ni haraka. Na mama huwa asahau kitu. Mama huwa asahau kitu. Mimi siku moja nilikuwa nimekaa na babu yangu. Shosho akamwambia, wewe unajua ulinidanganya una tractor.
Asemi ukweli.
Miaka ya 70.
Uliniambia una tractor.
Na sijaiona.
So unajua tukaanza kuangalia naangalia kwa boma hivi na tractor iko wapi. Sasa tukapata nafasi kwenda kuuliza shosho. Akasema nakaa hapa tu sababu ya watoto. Nakaa tu sababu ya wachukuu hapa. Lakini wewe singelikuwa.
Hangekuwa mke wake. Kwa hivyo kina mama, mwanamke kuja kukutoroka ni kwa sababu ni mambo ambayo ulimfanyia.
Wamama kuondoka kwenye ndoa siku
Hasa wakati wa uzeeni.
Za uzeeni inakuja namna hiyo. Mama labda aliinvest kwako sana, alitumia kile alikuwa nacho sana, akakupatia sana, mwishowe wewe kile alikuwa anafanya pale hauoni uwepo wake. Ulimuacha kwa boma akang'ang'ana, hauoni uwepo wake. So moyo wake unachoka, inambidi aondoke,
Aende akapumzike akishakuwa mzee.
aende apumzike, ama anaenda kwa watoto. Wanamkanga tu, si anaenda kwa watoto.
Nani wake?
Oh, ni ukweli.
Anaenda kwa watoto. Mimi nimeshaona wamama. Hata leo mamangu anipigie simu anakuja kuishi kwangu. Kuja. Kwa sababu ile depression wa mama wako nayo.
Anapumzika.
Unaona? Na kuna wazee wengine pia ni hatari. Akitoka kule kwa keti, Anataka apigiwe nyama na kuachia mama pesa ya nyama.
Ya, sasa jirani
Pesa za nyama zinatoka wapi?
Yes, imetoka wapi?
wapi? Ehe.
Yes. Ama mzaa anakuja anauliza kitu ya 2 weeks ago. Hii kitu ilikuwa hapa, imeenda wapi? Mama atamwambia nini?
Kwa hivyo umeona wanawake wanateseka.
Wamama hawateseki. Wako sana.
Kubali tu pasta, tumesema tuseme ukweli.
Wamama siwezi sema wanateseka, ni baadhi ya challenges katika maisha. Wakirekebisha tuko tu sawa.
Aha.
Yes.
Nikuje kwako Abdalla Mambo nikuulize kuhusiana na swala la kuoa mtu wa umri fulani. Ni bora kuwa wanaume waweze kutafuta wasichana ambao ni wa umri, wakati ambapo unaamua kuoa, kama una miaka 35 tafuta msichana wa miaka 20.
Naam.
Ndio mkizeeka angalau mmoja wenu atakuwa bado ni mchanga.
Unajua sasa nitaiweka mara mbili kulingana na desturi ya zamani wazee wetu wa Afrika. Nazungumzia sasa Waafrika mie, sizungumzie wazungu, nazungumzia Waafrika. Waafrika ilikuwa ya kwamba mwanamume akifika umri fulani, akifika tuseme kwa mfano amefika umri ya miaka 50, ya 60, yule mke ambaye alikuwa naye hawezi kukaa naye, yani anaishi naye ndio, lakini utapata kwamba huyo mke sasa tena sio mke wake, ni mwenzake. Unaona ile sasa ile mahaba ya ile kwamba mke kati ya mke na mme huwa inaisha kwa mwanamke kwa upesi, manake mwanamke kwa umri anakuwa haraka kuliko mwanaume. Sasa inatakana mwanaume akioa aoe mwanamke ambaye amemzidi kwa miaka 5 ikizidi, manake huyu mwanamke atamshika na atampita kwa haraka na naisha haraka. Mwanamke ni maua, anaisha haraka na acha hapo mzee, na akiwacha huyo mzee sasa ni mwenzake, sio mkewe.
Lakini anaisha kwa sababu Maliwaza alisema unajifungua watoto watano.
La, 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 la. Tunasema kwa kukua kwa kimawazo pamoja na kimwili, wanawake wanakuwa haraka kuliko wanaume.
Ah, kimawazo.
Na kimawazo na kimwili wanakuwa haraka kuliko wanaume. Sasa umri fulani wazee wa zamani walikuwa wanafanya, akifika anaoa mke wa pili tena. Unaona, huyu mke wa pili ni mchanga sana, na katika itikadi inasema ya kwamba, hiyo itikadi ya Afrika inasema ya kwamba huyu anakuja kuwa kama dawa kwake. Ushaona, manake atakuwa damu moto. Sasa kidogo atakuwa anamfanyia mahaba kama mkewe.
Ati dawa.
Sasa amechukua nafasi ya yule mkewe, manake sasa yule mkewe ni mwenzake, sio mkewe tena. Akimtuma niletee ile chumvi, atajikokota kusimama, atagaragara hapo chini ndio asimama aende.
Ah.
Lakini huyu haraka sana, mume wangu nini, hususan wale kuwa na pesa walikuwa wanafanywa hivi, unapata kona wake kama wanne nyuma, wanampapasa, wanamkanda nini, masuala kama hayo.
Abdalla
Sasa inakuja kusemekana kwamba umri hao wazee ilikuwa tena inaongezeka, yani maisha yao kuishi bora.
Wanakuwa na maisha bora.
Na sasa hatari kwa mwanamke kumtoroka mumewe wakati wa uzeeni ina hatari kubwa sana. Kuna kitu tunasema ya kwamba maneno hayafi, maneno hayapotei. Ukisema maneno, ukitamka maneno, iwe ya baraka ama ya laana, inaweza ikaishi kwa dunia zaidi ya miaka 60, 100, iko hapo hata kama ushakufa. Sasa wakati mzee anateswa, unajua nimekaa na wewe vile nilikuoa, tukakaa, mbona haukutoroka kwa hizo miaka zote? Wakati nimekuwa miaka 60 na unatoroka. Ni nini ambacho unaona sasa unatoroka? Na wakati huo, wakati unaniacha mimi ama unanitesa, wanaume wengi unapata kwamba wanabaki wazee, wanabaki kwa boma, afue nguo zake. Wewe piga hii picha, mume ako na miaka 60, 70, 80 anafua, aende apike mwenyewe, ati mke anasema kwamba alinitesa, ametoroka. Haiwezi ikalinganishwa hata kidogo.
na kweni ana mikono.
Huyu ana uchungu.
Atafute msichana wa kazi.
Kuna maneno anatamka ya kwamba mimi jamani, nina wanangu na mke wangu na ninateseka, hawawezi wakanichunga, wananiacha. Hiyo maneno peke yake, hayo maneno peke yake imetosha kuharibu hii boma. Na nakwambia kwamba tunakuja kupata kwamba wewe na wanao ambao mnakula raha, mtakula raha ndio, lakini haya maneno yatakuja yawafuate baadaye katika maisha, kwa sababu yale laana aliwacha ndio inawafuata, inakuja kuwasumbua katika maisha.
Na wakati yeye alikuwa anaenda na viruka njia, yeye aoni sisi tunaweza pia mlaani tu.
Ehe,
Hiyo ni kawaida ya wanaume, hiyo hamna makosa.
tukamlani. Ah, kawaida gani?
Ni kawaida ya wanaume, ndio maana tunasema mtuombee, ndio
Ah, kawaida.
Nancy, hakuna kawaida na
Hiyo si kawaida.
sisi ni kawaida.
hakuna kawaida Nancy, sote tuna roho.
Wewe ungekuwa katika enzi za zamani na kuoa, wewe ndio unanitafutia mke mwingine, unaambia mume wangu.
Hiyo ilikuwa bora kwa sababu ilikuwa inakubaliwa kwenye mduara, inasema Nancy utamtafuta mke mwenza umlete.
Na hizi wakati huu, wakati huu, wakati huu,
Wakati huu hata hamna pesa za kuwa na
Wakati huu mnaenda
wakati huu.
wake wenza. Acha nikuje kwake Rashid.
Na aliyekuambia kuna pesa nani?
Hamwezi afford.
hawawezi bwana.
Rashid, swala la ukewenza utasaidia labda kuhakikisha kuwa watu hawajaachwa peke yao.
Sidhani kama ni tatizo, lakini huenda ikafaa kama changamoto, kwa sababu Nancy, ni kama vile tu kazini, labda mimi ni mkuu katika taasisi fulani, nimekuajiri kazi, lakini kwa vile unaona wewe uko peke yako ama nimekupatia nafasi fulani unanyeta, lakini nikimleta mwenzako ambaye anaweza fanya kazi kama na yako kidogo kutakuwa na changamoto.
Naam. Aha, kiburi.
So katika karne ya leo vitu ambavyo vinafanya mpaka mambo kama haya Nancy yanatokea ni kwamba, sisemi kwa ubaya na si wote, kuna baadhi ya wanawake wamejieka siti ya nyuma kidogo. So Abdalla amesema vizuri, wanaume ndio tunafanya mambo mengi, tukifika pale nyumbani kuna vitu vingi sana tunavitaka.
Aha.
So nikiona kama wewe kidogo unalegea legea, si kwamba hata nakufukuza kimpango ama sikupendi, lakini nataka nikupatie changamoto na wewe up your game.
Ah!
Kabisa.
Ulete mtu mzima, mwanamke mzima akuje kunipa changamoto.
Simleti pale ndani. Kwani mimi nawazimu ni mwanamke mwingine nimlete ndani ambapo tayari
Utauliwa.
Kuna tofauti gani
kuna
So kuna tofauti gani?
akimweka nyumba ingine? Hamna tofauti, umemleta.
ipo tofauti, ndio musiache.
Ipo kubwa.
Nyinyi mwatudhulumu bwana.
Kwa mfano Nancy, sawa, mmesema tofauti huko. Kwa mfano Nancy, nimekuoa wewe lakini naona una utepetevu fulani, nikamuoa mwenzako nikamweka mahali fulani, lakini unaona kwamba kwako naja siku kidogo, wewe utajua wewe ndio tatizo.
Asante.
Kwa hivyo nitachangamka.
Ebwe wauliza.
Hakuna ngoja nikwambie Nancy, umekuja vizuri sana. Rashidi, ngoja nikwambie, ndiyo yote hao umesema, lakini kwa nini huyu asiwe mchangamfu? Tujiulize, nini amekosa kwako ndio asiwe mchangamfu? Nimekosa penzi.
Labda wewe ndio chanzo cha kumfanya yeye azembee.
Nimekosa penzi. Nimekosa nini vile jokes zile, unaona nimezikosa na hizo ndio zinafanya penzi lipanuke. Manake kila leo nahisia Rashid akiwapa atanifanyia kitu, ataniongelesha, nitacheka, ataniita mama, ndazeka wapi? Ndashindwa nini kutoa juu ya meza. Rashid akiwa pale anaambia, mama tulia, gusaidie. Wakati ule hayuko na mimi pale, ndio nazeeka, kwa sababu ndakaa nimshughulikie nani?
Hauna mtu wa kuchekesha
Hauna mtu wa kukufurahisha. Na mwanamke ni vile pasta amesema, anapenda maneno matamu matamu, vitu vitamu vitamu.
kabisa.
Mume wake peke yake ambaye akigeuza macho anamuona, akikohoa anamuona. Nyinyi mnaacha wanawake wanalea watoto peke yao. Nyinyi mnaacha wake zenu wanakwenda biashara na watoto migongoni peke yao. Wewe unadeneka kule uliko, unapiga burudani yako. Alafu isitoshe ukiwa ni kati jusua na wote kati ya mwanamke aliyosubiri anakungoja, unatoka kule, unatoka tunakuja kwa boma, unafanyiwa birthday, umerudi after 30 years, 40 years.
Ndio.
Ah, no.
Lakini pia mama, nyinyi wenyewe angalia mama, leo wanawake Nancy, unakubali kuolewa na Rashid kisa na Rashid amevaa tie, kisa
Asante.
Kabisa.
amepakwa makeup,
Na sneakers.
Asante.
ushaona na sneakers eh.
Asante.
Wewe hujui huyu mtu ni wa aina gani. Na nyinyi wazazi pia mnapeana binti yenu kwa mtu ati kwa sababu yafanya KBC, kwa sababu sijui mfundi wa simu, kwa sababu yeye yafanya State House. Lakini hebu study huyu mtu, alafu wewe mwenyewe mtoto wa kike Nancy, before mimi ni kuoa, kaa na mimi ni dadisi, ni vitu gani?
Naam.
Unajua maneno huwa matamu sana, lakini mtu Nancy mchokore paka huyu wenyewe mpe mtihani umshinde, lakini sasa mtu akubali haraka.
Ukweli.
Tumeingia ndani ya nyumba, ndio hivyo, kumbe kuna kitu tu yangu ilikuwa ni tamaa kwako. Nikishachovya ile asali, kumbe Nancy yasoma news.
Kawaida tu.
Wacha mimi nikasomea habari za weather.
Na ngoja Rashid hapa amekuja akasema kwamba ukae na mtu, si kizazi cha sasa na si waume wa sasa. Zamani kulikuwa unaozwa na mtu umjui, umjui na
Kabisa. Na walikuwa wanakaa.
Kulikuwa na mshenga.
mile mshenga ndiye atakuja kwambie mwanamke sura yake. Ngoja nikwambie, kuna hisia please kaka, kuna hisia.
Ai, si
Wewe mwenyewe dunia sasa, ukimwoza mtoto amjui Abdalla alivyo, atakwambia simjui kama atanipeleka au atapeleka. Wa zamani na ndio wameishi na baba zetu na babu zetu kwa miaka 70, 90, na alikuwa hamjui, hamfanyi nini, wanawachwa wenyewe siku yao. Kaeni chini kwenye mduara mzungumze, hapo ndio utamjua mume wako ni nani.
Aha.
Lakini sio ati kwa sababu kizazi cha sasa wewe umeozwa Rashid ana yuko KBC ati unafata hiyo. Wa sasa Wanaogopa. Wengi wanaona wazazi wao waliruka wakakanyaga moto wakaungua. Sasa yeye hataki aruke akanyage moto aungue. Kwa hivyo akikaa na Rashid anakaa na miguu miwili, mmoja wa ndani, mmoja wa nje. Wewe nitese utosheke, kama mimi ndavumilia kukaa pale na wewe siku yako. Si wao wanasema kuna sisi siku, Rashid alivyosema, kuna siku mwanamke anashindwa kwenda kuleta kikombe, na wewe nitakuacha siku ile uweze jifulia.
Mimi kitu naweza nikasema hapa Pasteri una kazi hapa, nafaa maombi na mimi pia nina kazi, maanake nafungua kanisa hivi karibuni. Hapa inafaa maombi makubwa sana, kwa sababu kama ndoa haiwezi ikaombewa, basi hakuna mahali ndoa inaweza kaenda. Inafaa utamaduni na itikadi za kale katika maswala za ndoa, maanake ukiangalia utamaduni za Waafrika wa kale na
Na usasa ni tofauti.
wacha kisasa na dini zinaendana, lakini ya kisasa hii maisha ya mtandawazi ni tofauti sana. Hawako kwa dini na vile vile hawako katika utamaduni ya kale.
Na huko kokote.
Ndio maana unaona mambo yanaenda mzege mrege.
Kwa hivyo hata wakiombewa
Tutawaombea, hakuna kitu kinashinda maombi.
tunajua kuja.
Mimi nitabeba kwa lazima, hata kwa kichwa napeleka kwa pasta.
Wacha nikwambie Abdalla, utampeleka kwa pasta, nia yake, roho yake
Okay, kidogo kidogo
Naam.
Ehe. Wacha tumsikie
hajakumbatia hapa.
kidogo, tukuja kwa point.
mchungaji.
Ndio.
Tabia ni tabia. Punda aitwe punda, ng'ombe aitwe ng'ombe.
Punda, yes.
Ng'ombe.
Malezi ya mtu ndio final. Hata huyu umpe kila kitu, mwanaume mjanja ni mjanja tu, mama mjanja ni mjanja tu. Kuna mama anaweza olekea kwako, amekuja kwako kwa
Hata umuombe.
Hajakumbatia dini.
sababu yeye amefanya hesabu.
Na zimeingia.
Amefanya hesabu. Wewe kuna msichana sana kutumia kama message, "Hi babe." Hesabu yake si wewe, ni mfuko. Na kuna mama anaweza enda kuolewa mahali, ile mambo aliyoahidiwa. I remember umeshapita katika mahusiano.
Yeah.
Mwanaume siku ya kwanza akwambiangi ukweli.
No, hakuna ukweli.
Yeah? Na wewe hata wewe mwenyewe mara ya kwanza, hata kama unaishi peke yako, wewe mwambiangi ukweli.
Ni unawambia unaishi kwenu.
Unaishi kwenu. Ili uweze kumsoma sahihi. Na unajua mama anaqualify na kitu moja tu. I love you. Mwanaume pia anaambiwa na jina I love you. Imemaliza hiyo chapter.
I cannot live without you.
Yes.
Ishafunga, ushaolewa.
Amefunga chapter. Yes. So unakuja kupata huyu mtu ile mambo alikuwa anatarajia katika maisha hayapo.
Hayapo.
Unaona? Aya, number 2. Generation ya leo si kama ya baba yako na mama yako. Kitambo watu walikuwa wavumilivu sana.
Ni kweli.
Mimi nakumbuka baba yangu siku moja alikuja akaambia mama yangu, "Toka nje, toka." Mama yangu akatoa sisi wote tukaenda tukakaa kwa miti. Baba yangu akakuja tena akalala tena, tukarudi kwa nyumba na akatuambia usiambie mtu. Lakini wamama wa siku hizi kitu kidogo tu, tulitoka nje, shosho yake tukaenda kwa shosho, "Mnaendeleaje vizuri, baba yenu salama?"
Asiambie mtu kuwa aliwafukuza.
Wamama walikuwa wanaficha uji wao, lakini leo mama ukimfanyia lolote, akija kwa gari anatuma SMS,
Tuna post, kwanza tuna post social media.
nimefanywa hivi, na kuna wale
Nasema leo niliambiwa nilale chini ya mti.
yes, unaona
Mamako ajue na majirani
Kabisa.
ajue. So unakuja kupata hizi mitandao pia zimechangia ndoa kuwa mbaya.
zimechafua,
Tena pia marafiki, kuna mtu mwingine tu, kuna dini zimekuja, sijui lesbian, sijui nini nini. So kuna yule mtu yeye hata ukimwambia kuhusu ndoa
Wampigia kelele.
unampigia kelele,
unampigia kelele. Na unaona mama mwenyewe alikaa bila ndoa. Sasa yeye amefika 70 years, 80 years.
Aya.
Mtoto wake amwambie baba fulani alikuja sana, anambia toka, enda chukua nyumba. So unapata ndakulipia.
ndakulipia.
Aha.
Unaona? So utakuja kupata hawa watu inakuwa na wakati mgumu sana.
Maombi.
Unaona?
Lakini
Lakini nikuulize mchungaji, hii tabia ya kusema kuwa mwanamke anaficha uchi, ndio maana anaficha uchi wa hiyo familia kwa miaka 30 anachoka kwa sababu hizo tabia zibadiliki.
Anachoka, yes.
Kwa hivyo utasaidika kivipi wewe kama mwanamke? Kwa sababu kama kazi yangu hapa ni kuficha tu uchi na nyinyi hambadiliki.
Sawa. Wacha tukuje mahali pale. Unajua wamama, kila mama ako na hesabu zake. Akiona haziingiani. Unajua mama huwa ana invest kwa watoto.
Ukweli.
Na kwa baba usahau, na kwa baba ndio, na kwa baba
Mama hakuna, hapana, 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 hapana. Okay, ngoja ngoja ngoja, tusimame pale. Mara ngapi wewe umeenda mawindoni town kununua vitu ukamletea mzee?
Na ngoja hapa hapa
Socks.
Ngoja.
pasta umeanza vizuri ukasema Tulivyoanza ulisema vizuri, wamama wanachunga, wanaleta,
Unamletea socks.
Ehe.
Wanaficha uchi
wanaficha, wanaleta, lakini wazee hawafanyi nini?
Wanaficha uchi. Ehe. Ehe. Ehe.
Ndio wanakwenda mbele.
Unajua mama.
Umetupa hilo.
Ehe.
Ehe.
Lakini turudi mahali kidogo hapa. Tunakuja kuongea ukweli. Wamama wana invest kwa watoto wao.
Kwa watoto ndio
Hata sasa ukienda kwa nyumba, sasa
Na watoto ni wanani, pasta?
ni wamama na
Na nani?
na baba
baba.
Alafu nikivesti kwa watoto
Lakini usiku za usoeni watoto ni wanani?
wa mama sana sana.
Usoeni watoto ni wanani?
Nancy,
Ni kwa sababu vile umesema wamama wana invest kwa watoto, na ndio maana ni rahisi kwa watoto kuwatoroka hata baba zao, kwa sababu washaona kuwa baba zao hawakuinvest kwao.
Kwa watoto tuongee ukweli. Yes.
Ilikuwa hata ni school fees, unamuomba school fees, unamuomba kila kitu. Kwa hivyo wakati wewe pia unazeeka, yule mtoto ashajua kuwa babangu hakunisaidia sana, lakini anaona mama yake alimsaidia sana. Ndio maana kukutoroka sisi kama watoto na mama kukutoroka itakuwa tu jambo la kawaida.
Unajua mama masaa mengi wanakaa na watoto. Hata saa hii vile tuko hivi, tuko hapa, wamama wako na watoto.
si tunatafuta.
Yes. Na mambo yale mama wanajenga kwa watoto, wanajenga mambo mengi. Wanajenga mambo mengi. So utakuja kufika mahali hawa watoto wanamsikiza mama kuliko baba. Baba anakufanga tu kwa sababu ya stress moja.
Kweli.
Amesomesha mtoto.
Haleluya.
Ameng'ang'ana na mtoto.
Pasta, pasta, pasta.
Ngoja kidogo mama, ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Wazee wazuri hawatorokwi.
Hawatoroki.
Wapi?
Na tena ngoja nikwambie, pasta, umekuja vizuri ukasema wamama
Wana invest.
Wana invest.
wanainvest kwa nani?
Yes.
Kwa watoto.
Kwa watoto.
Kwa hatukatai. Na sasa wewe unataka niachilie watoto wakose kwenda shuleni, wanatembea vya watoto wa pasta ndio hao wanakuwa street children sijui nini, wataka hivyo. Kwa hivyo mimi nikistiri watoto nimekustiri wewe, kwa sababu ngoja credit haipewagi wa mama. Utasikia ushamwona mtoto wa pasta, unaona ile skuli anasoma, si mtoto wa mama, ni mtoto wa pasta.
Na hata tunaitwa majina yao.
Pasta
Si unaitwa jina la babako, kwa hivyo wanasema
Unaona, wao wenyewe ndio wanafanya waone watoto wanawatenga kwa sababu hawana ukweli. Si wanaume wengi wanakumbatia ukweli, wanaume wengi wanakumbatia kudanganya, na hiyo kudanganya ndio inafanya maisha yawe mabaya. Hakuambii ukweli wake kutoka kwenye moyo wake, ndio penzi lishike. Unaona, zamani kama vile pasta anasema hata nini hapa Abdalla Ushinda akisema zamani ulikuwa mtoto mama wa kike akiolewa, mume anakuja anamwambia vizuri, na sumni tuifanyeje, tuipange vipi? Siku hizi enda mpaka na wallet yake bathroom.
Na wanaingia na simu kuoga. Na nikuulize mchungaji, kwa hivyo wakati ambapo wanawake wana invest kwa watoto, kwa hivyo ndio inawapa fursa nyinyi wanaume, ama ndio inawapa fursa wanaume sasa kuinvest kwa mpango wa kando?
Yes. Yes. Unajua mpango wa kando anakuja kwa sababu ya kitu moja. Mi nimekaa pale kwa nyumba, hauna attention ya mimi. Na nimetoka hapo nje, mtu ananiambia, hi, you look smart. Habari ya leo, moyo umetuliaje? Kunywa kombe ya chai.
Haleluya. Haleluya.
Utaenda wapi?
Nyambire
Baki kwa mke wako.
Ni sawa, sijakataa kubaki. Sijakataa kubaki. Hapo ni kwangu nitarudi. Ni boma yangu nitarudi. Lakini moyo hauna amani.
au namani.
Na nani ametoa amani, pasta?
Nani ametoa amani?
Si ni wewe?
Umetoaje amani kwa sababu
Wewe ndio kwa sababu
Wajibiki.
Thank you.
Hilo lishakuja, mume wankuja, hilo lishakuja.
wewe umeanza. Ngoja. Yes. Wewe mume wako unapiga pasi, unamvalisha mpaka unampokea, unamsindikiza.
ndio maana anapata zile compliments.
Ehe. Wewe anakaa nje mpaka saa 6 na kupigia simu kukujulisha mimi nitachelewa, kwa sababu ana kiburi, anajua ni kwake. Upende tarudi hata kama ni asubuhi.
Alivyosema pasta, anajua huku ni kwangu, utarudi tu.
Na akirudi harudi na maneno matamu, harudi na peremende kwenye mdomo ya kukwambia mama, hata eri akwambie pancha, tulipata pancha nikaona hakuna pali ya kuwekeza gari niweke. Yeye kuja anakuja mpaka shati ina lipstick hapa. Hata yeye mwenyewe haraka haraka aje. Wewe utaona hivyo uwe na amani gani na huyo na
Alafu anauliza kwa nini tunakula sukuma tena leo.
leo.
Nikuja kwako Rashid, swala la wanaume kuinvest kwa mpango wa kando, na wanajua vizuri wanapaswa kuinvest kwa mke wake, kwa sababu wakifika miaka 70 watahitaji mtu wa kuwatunza wakishakuwa na kisukari.
Nancy, hilo si sawa. Na mchungaji yuko hapa. Mtu ambaye unafaa kuwekeza sana ni mke wako,
Kabisa.
Ndio.
kwa sababu huyu mke wako ndo anajua mapungufu yako, amekustahimili. Chambilecho pasta alivyosema, wanawake mna mitego yenu. Naweza ruka huku nje, kumbe kule nje kwa mpango wa kando nilikokwenda ekeza, ule ni mtego, mimi nimetegwa, sina mjuani, lakini kwa vile naambiwa I love you, hakuna kama wewe,
Ukategeka.
Yeah.
Nice tie.
Yes.
American height. Unaona? Sasa mimi najitia tu mzima mzima.
Rashid,
Kitambo nijivue, kumbe maana kuna wengine paka mtu anasahau akili yake, anashindwa kuwekeza gari lake kwa mke wake, analekeza kwa mpango wa kando.
upate fahamu,
Ah, mara mingi mjini.
Biashara yake anaiandika kwa ajili, ametekwa. Kitambo aje akumbuke kushuka kumesha kucha.
anakuwa na miaka 70 ndio anarudi.
Tena hata hiyo miaka 70 aweza sifikishe, sababu ya stress nini,
Ni ukweli, tapata pressure.
Nini?
pressure zitammaliza.
Wapi na hata tunaona mpaka kwenye news wanarudi tena, akitoka atatoka na briefcase yake nini ende nalo, si kwa kurudi anakuja anabeba kamkoba tu, na anakuja vizuri, hata si msama, hata hukumtafuta ati aje tuzungumze, akifika anafanyiwa pati na the same ule ule mama ndio anamfanyia.
Nyumbani ni nyumbani.
Hapo mnatuudhi na hapo mambo yenyu kama yale. Wewe niambie Rashid, uache mke wako miaka kwa picha, ndugu zake ukamtafuta umtoe Eldoret wakurudishie ndani ya nyumba, unafikiri huyo mama roho yake itakuwaje? Tayari na alikuwa mko mdogo akurudia mzee,
Na ndio pale tunasema mama, ndio pale tunasema watu hawafahamu misingi ya kuolewa.
utakokotana naye
Labda pengine huyu aliolewa na huyu akajua kwa sababu huyu ni mkulima hodari wa majani chai anapata bonus, ushaona? Akasema kama huyu apata bonus ya majani chai. Kwa hiyo yeye kuingia katika ndoa lengo lake si waingie wawe na familia moja, lakini aliona kuna kitu atachuma.
Na mbona mufikiri hiyo mkatupenda sisi na
Okay, kidogo tu. Mimi nimeshaona harusi.
Aha.
mkatubembeleza sisi?
Nimeshaona harusi. Tukajiandaa magari ya kifahari, tukakwenda tukalipa mahari. Tukarudi, tukaleta msichana pap kwa nyumba. Tukaleta wapi?
Kwa nyumba.
Wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, msichana akaja kwa ofisi yangu. Hey, baba, kuna kitu nataka niongee. Kamsa nini?
Imtoke.
Tutaongea tu. Akakuja tena. Tukaona aleta barua ya lawyer.
Toba.
Sitaki ndoa.
Hiyo ni baada ya wiki 3.
Nini?
Ni nyingi hizo, hata siku 3.
Hata hapo alijaribu.
Akasema mimi ninarudi kwetu. Nimekosa vitu ngapi kwa hii nyumba?
Viwili.
Kwa kitanda sihudumiwi.
Toba.
Alafu na ile vitu aliniambia ataniwekea kwa akaunti yangu. Hajaweka. Aliniambia nikioleka kwake tufanye harusi, ataniwekea milioni 50. Hajaweka paka na waleo. Sasa
Na sasa
Hilo la kwanza tunakubaliana na ile lingine la milioni 50
Hapana.
yes, kwanza hiyo ndio nzuri Nancy.
alikubali tu.
Ngoja nikwambie, nyamaza. Nancy, hiyo ya pili ndio nzuri. Sikiza, pasta sikiza. Kwa sababu ya nini? Hizi pesa Nancy, milioni 50 si zangu, ni zetu. Pata hiyo.
Mbona wazitaka sana? Okay, wakati huu sitetei wanaume, lakini mbona unazitaka wewe kwenye akaunti?
Wajua kwa nini utaki sana? Wazitaka kwa akaunti kwa nini? Huyu akitoka ndio enda kudanga, kuja atadanganywa. Rashid ametupa picha mzuri sana. Ulifatwa kwa sababu wewe una bonus, ulifatwa. Sasa huyu aziwai zisiende kwa bonus jamani. Sisi ndio tuumia.
Bimaliwaza, ndio maana Abdalla anasema sisi ni wasanii.
Ataziwai.
Wewe Abdalla anasema wanawake ni wasanii.
Si usanii. Si hapo hakuna usanii.
Naona mama hata ana act hapo.
Si hata
Pesa ya pasta anipe niweke, tumeoana.
lakini Bimaliwaza,
Kikiumana yeye bado zitamstiri.
wacha niwatetee kidogo hao wanaume. Si hata wewe ushaambiwa 50,000. Angalau kaa uone kama labda kila mwaka atakuwa anakupea milioni 5 ndio zitafika hizo 50. Si ati wewe ushafika wiki 3 unataka milioni 50.
Sasa pasta amekuja vizuri, ametupa mtihani hapa mzuri sana, ndio iwe 100%. Kazi moja haijatendeka.
Hiyo sawa, hiyo hata mimi nitatoroka.
Sasa kama kazi moja Nancy, kama hii kazi moja haijatendeka ya maana, na nina pete, nivumilie, ndatupo nje juu sijaona hii 50.
Hiyo ni ya maana sana.
Heri hii moja ikipungua hii 50 iko tatustiri.
Kwa hivyo ya kwanza isipokuwa kwako ni sawa, bora una milioni 50.
Ngoja nikwambie, ya kwanza nifate vizuri sana Nancy.
Naam.
Ya kwanza ijatimia. Pasta ametuambia vizuri, haijatimia.
Sawa.
Ningevumilia wakati bado angenikumbatia na nionyeshe vile tu ninacho ni chetu. Sasa kama hiki hakijakuwa kamili, unajua mwanamke hicho kisipokuwa tu kamili anajua kuna skati
Zinapatikana kwingine.
Sasa hii mali ya pasta hii yote kubwa kubwa kama ile hamna, hii kikosa unakuwa wapi?
Milioni 50.
Sasa lengo lako lilikuwa ni hii ya pili.
Ah, kwa hivyo
Ya pili nizuie kikiumana.
Maliwaza anataka kuhakikisha kuwa hajakosa.
Kote kote.
Kwa sababu unajua, ngoja nikwambie hii yes I do. Abdalla amesema zina laana, wenyewe wanasema.
Ukweli.
Nimesema yes I do, hujanitimizia, sijakuona niingie mbugani. Ndio hiyo, wewe utasikitika, unasikia, utasikitika, kwa nini mke wangu ameniwacha?
Unajua wamama
Sasa wewe kama upande moja haui, tugange hii pande ya pili, lete pesa nijue wewe, hata ukienda kwa mpango wa kando tuna future. Ukizeeka hutajifulia, tutafua
Mimi na 50,000 nitaandika msichana wa kazi.
wakazi nini? Twanua mashine ukileta wakazi watarudi.
Unajua kuna kitu hapa lazima tuipate sisi wote. Pesa ya mwanaume ni ya mama
Yes, hey.
na pesa ya
Pasta, kanisa yako iko wapi? Ah. Ha.
Wiki ijayo
Tuko huko Nancy. Pesa good.
Asante.
Abdalla anasemaga pesa yake ni yake.
Unajua
Rashid usema ataangalia masilahi
unajua wamama wote pesa ya mwanaume wanaipenda
sana, hata iwe ndogo.
hata iwe ndogo.
Good.
Mama yoyote umpe hata 50 bob atakwambia thank you, ni kumbukumbu.
Yes, asahau kumbukumbu. Yes.
Lakini pesa ya mwanaume ni majukumu ya kifamilia,
Mm-hmm. Rashid usema
Ndio maana ni viongozi.
ni viongozi. Lakini wazee wanafika mahali wanachukua hiyo pesa yao wanakita mahali wa mama hawaoni.
Ehe.
Sasa ndio chanzo ya shida inaanza.
Na sasa ndio skati ya kando ikikuona pasta na ijue ndio anakukwamia
Zile unaficha ndo atachukua.
na huku unaharibu ndoa.
Unajua tatizo ni nyinyi kina mama mnafika mahali
Tatizo tena wapi pasta, na umekwenda vizuri?
ngoja kidogo.
Tulikuwa tushakupenda.
Unajua ni nini? Ile kidogo nimelete kama baba. Nataka mniulize paka hii karatasi unalipwanga 150,000 na hii zingine dhati si kwa.
Yes, haki yake haki.
Lakini hakuna makosa kwa sababu umezipeleka wapi? Usipozileta hapo kumaanisha kuna ambaye anazikula kule nje.
Na wewe umesema vizuri Nancy, na ukimuuliza hakuambii 30 imekwenda wapi.
Hata hataki.
Hata ingekwambia hii nafanya tupanue, mama tutazeeka sisi na watoto bado watahitaji, na sisi hatutaki tuende kwa watoto kila leo, tunataka tujisaidie sisi wenyewe. Kwa hivyo hii tutaekeza ni yetu na watoto. Unaona, ukiulizwa 30 si ugomvi, si ukasirike, si utoroke bwana mtoto wangu, sio utoroke hapo kaka. Hiyo ni future yetu tunaganga. Maanake wale wako nje wakianza kukunyonya, kukukamua, watakamua ubaki ulivyo, alafu uenda wapi? Ukija alafu sasa na mimi nikikutoroka.
Narudi kwako.
Umeona pasta, nyinyi si wanawake wabaya, wanawake tunaridhia, lakini ukweli kwa wanaume hakuna. Sasa dawa yao wacha wajifulie wakizeeka.
Hapo kwa huduma wanazingizia tu, wanatafuta kisababu.
Huduma huduma bora
Kwa huduma wanawake wakitaka lazima tafute njia ya kutoka kwako, ukiwa anakuambia kwamba.
Shikilia hapo hapo Abdalla, shikilia hapo hapo mtazamaji. Ni saa 3 bado dakika 19 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Tunachukua pumziko fupi tu, lakini tutakaporudi tuko hapa hapa. Mama Maliwaza asema njia ya kwanza ikikosekana tunashikilia ile ya pili.
ile wallet.
Shikilia mama hapo hapo, tuarudi.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha, sehemu ikiwa ni mduara wa maliwaza, ambapo leo tuna mada moto ya kusema ni kwa nini tunauliza ni kwa nini wazee huachika uzeeni. Napata mtu kuwa alisomesha watoto akawalea akiwa pale na mke wake, lakini anapofika umri sana sana baada ya kustaafu, unapata kuwa anawachwa pale peke yake akiwa mpweke. Na tukiangalia tu baadhi yenu, kuna wale ambao mmeweza kutuma maoni yenu kwenye Hapa KBC Channel 1, ukurasa wetu wa KBC Channel 1 Facebook, na kuna Benson Wanyonje ambaye anasema njia bora namba 1 ni kumwomba Mungu, namba 2 ni kutafuta viongozi na namba 3 ni kutafuta viongozi wawe wazee ndio uweze kufanikiwa. Na kuna Jing Jong ambaye anasema mateso kutoka kwa wamezao, hawajali maisha ya binadamu wenzao. So sijui kama anamaanisha ni mateso kutoka kwa wanawake ambao wanawatesa hao wanaume. Na kuna Kati Sotena ambaye anasema anatutazama kutoka Bondo. Na nikuje kwako mchungaji.
Yes.
Kuna hapo huo mfano ambao umetupatia ya ule ambaye aliamua baada ya wiki 3 akashika njia akasema hana milioni zake 50. Kwa hivyo inaweza kuwa kizazi hiki huwa tunachukulia ndoa kama mkataba. Wakati ambapo mimi naingia pale najua kuwa kuna matakwa yangu 10 na wewe umekuja na yako. Kwa hivyo mtu akikosa kufikia kutimiza alilosema anapaswa tu kutoka kwenye ndoa. Hivyo ni sawa kuwa na mambo kama hayo kwenye ndoa, sio kizazi hiki.
Unajua ndoa
Na pia ujue uchumi ni mbaya.
Unawatetea tena jinsi wewe unamwaga mchuzi.
Haya, endelea.
Sasa kuanzia mwanzo Mungu alipoumba binadamu, Mungu aliumba Adamu na akaona Adamu ako peke yake, akamuumbia msaidizi na akamuumbia Hawa ili waweze kutembea kwa pamoja. Unaelewa? Lakini sasa generation ya leo kila mtu anakwambia mimi naleta 40, wewe unaleta 40. So unapata maisha kila mtu siku hizi, kila mtu ako na experience. So huwezi ukamtishia. Huwezi ukamtishia. So mwana wa mama wamekuwa na ile akiona anaanza kuteseka na ngoka.
Anakuacha wewe na mateso yako.
Anakuacha hapo hapo. Lakini si vyema wa mama watu wache. Wacha watuvumilie. Yes.
Na sasa ukituvumilia mpaka lini?
Watavumilia mpaka lini?
Yes.
Unajua mara ya kwanza uliponiambia unanipenda, nipende tu hivyo na utaifu wako.
Lakini mambo hubadilika, maisha hubadilika, wewe labda pesa zako pia zinaweza isha.
Ni sawa. Ehe. Lakini sasa
So, tutakwendaje hiyo safari?
so nifanyaje?
So uwekeze kwangu ile 50 ulisema milioni 50.
Mama amelala kwa hiyo 50 sana.
Hiyo milioni 50 ilale kwangu, mimi nitaangalia familia. Hata ukienda huko wewe ukaa, nitakutafuta, nitakuja kugonga kule uliko, niwaambie tafadhali, huu mume wangu mumemchukua, hajafua kwangu, kwa hivyo simwachi hapa ajifulie, utamrudisha ndani ya nyumba. Utakubali aende pasa na hata jifulia na hata zeka akiwa peke yake.
Ni kuja kwako Abdalla, ni bora watu kuchukulia ndoa kama mkataba ambao kila mtu anapaswa kuwa yale mambo ambayo alitarajia lazima yafanyike katika ile ndoa.
La hasha, nakataa kwa kinywa kipana.
Kwani wewe ukimwoa msichana si unatarajia ataamka saa 12 na asipofanya hivyo vitu vyote?
La, sitarajii, kwa sababu ndoa ni safari, ndio maanake tunapewa cheti kabla hatujafuzu.
Kabla ya kuanza.
Unaona, na ndoa ina changamoto nyingi sana. Ndio maanake unaona sio sisi tuliumba ndoa. Ndoa ni taasisi ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ndio maanake tunaambiwa kwamba binadamu mahali ambapo akili yako imefika ndio ujinga ya Mwenyezi Mungu inaanzia. Ehe. Unaona, mahali akili yako imefika kwamba unaona wewe ni bora zaidi, hapo ndio Mungu anasema ujinga yake inaanzia hapo.
Aha. Aha.
Kwa hiyo chochote ambacho unafanya kwa akili zako kama binadamu, wewe unakuja kwa ndoa na mkataba yako, unaambia mmeo ya kwamba mimi nataka milioni 50, mimi nataka milioni 10, mimi nataka
Yeye ndiye alitamka.
Yaani alikuahidi,
Yeye ndiye alitamka.
wajua kwa nini nakuahidi?
alikuahidi.
Huyo mwanaume hakusoma dalili ya mvua mapema. Unaona, huyu alikuwa kibiriti ngoma na hakuwa amejua. Sasa nadhani alivutiwa na urembo na ya huyu mtoto wa kike ama na shehena vile alikuwa na shehena. Sasa akasema kwamba huyu basi mimi nakutaka liwe liwalo. Huyu msichana alimsukuma na akamwambia masuala za pesa, nipe pesa na nini, na akamwambia kwamba nitakupatia tukifanya tu harusi hivi mimi nitakupatia, lakini hakuwa nayo.
Aha.
Mimi kwamba niko na bahari nitakupatia hakimiliki ya bahari. Unaona, mwanaume anaweza kusema lolote lile ili akupate.
Una title ya bahari.
Sasa hapo ndio makosa ambapo ukiingia kwa ndoa umeingia na akili zako ukijua kwamba mimi hii ndoa nitaifanya hivi, umemtoa Mungu katika hizo laini zako na
Daktari.
Aha.
kwambia mambo yataenda vibaya sana. Inafaa wakati umeingia kwa ndoa mwachie Mwenyezi Mungu, ambia Mungu, tawala maisha yangu, tawala ndoa yangu, tawala kila kitu changu. Ndio maana yake ukipata mtoto wa kike na ama mtoto wa kiume Ambao anamtumikia Mwenyezi Mungu, anamtarajia Mwenyezi Mungu, anaishia Mwenyezi Mungu, na kuambia kwamba ndoa hautakuwa unasikia hata hakuna haja kwenda kwa pasta, anakuja tu kuletea pasta fungu la 10, hawezi akamletea matatizo kwa sababu ameachia Mungu zote ambebee. Mungu Baba, chukua maisha yangu, chukua maisha ya mke wangu, chukua maisha ya ndoa yangu, niendeshe, ili ni gurudumu ambaye inatakikana rubani mzuri kama wewe. Unaona, ukishachukua hayo yote kumwachia Mwenyezi Mungu, bila shaka ndoa itaenda jinsi inavyotaka. Maana Mungu pia usikia vizuri sana akiona kwamba umetambua kiti cha enzi chake na ukamtambua yeye ya kwamba yeye ndio mweza na atachukua ili wewe uwe ushuhuda kwa wengine.
Lakini pia Mungu pia anakupa akili ya kuangalia uone hii ndoa nikiendelea kukaa hapa miaka ingine 30 nitafariki.
Hapana.
Yes.
Hapana. Unajua Mungu fanya hivi, wacha nikwambie. Mungu alitupatia akili ili sio akili, Mungu alitupatia uwezo wa kutawala dunia. Unaona? Na anabisha na anazunguka katika ninio yako kuzunguka ili anabisha, ukimkaribisha ndio anaingia. Shetani pia ako hivyo hivyo. Shetani unajua hana ruksa ya kuingia ndani yako akuangamize. Shetani anazunguka tu kuona mahali kuna mwanya kidogo ndio aingilie. Sasa wewe mwanya yako umewacha kwa ya tamaa ya pesa kama mtoto wa kike, na kuambia kwamba hata utaenda kule Amerika wewe kutafuta pesa, wewe baadaye utakuja ubaki peke yako bila mwanaume. Pesa isimamishi ndoa. Pesa isimamishi chochote. Pesa ni karatasi na pesa ni laana kubwa, na pesa ni chungu na pesa ni tamu. Kwa hiyo ukishagundua ya kwamba ile pesa napewa na Mwenyezi Mungu ndiyo tamu kuliko kila kitu, basi bila shaka utapata kwamba Mungu atakupatia, na ya Mungu sio ya kulaaniwa. Ya shetani, shetani hana chochote, shetani hana pesa. Anakuwa na pesa ya kuiba, anaiba kwa Mungu anakupatia, na baadaye wewe utakiona hiyo milioni 50 utaipenda, baadaye utacheza ngoma tena mboridhe, ngoma ya boridhe ama msondo ngoma.
Lakini milioni 50 ya kuwasaidia nyinyi ni kuwekeza tu.
Mbona kila siku Abdalla unasema shetani shetani? Kwani nyinyi wanaume peke yake ndio shetani inawashika?
Hamjui shetani?
Shetani katika shamba la Edeni shetani alipitia mtoto wa kike, hakupitia Adamu, alipitia Eve.
Wanaume peke yake haishiki kina mama.
Kwa hivyo shetani anajua upungufu wenyu, ndio maana anawakujia. Shetani anajua mimi shetani ananiogopa, anakujia wewe, maana anajua wewe utanishawishi ni nifanye kitu ambacho unakitaka.
Si hakuogopi. Pasta amesema hapa.
Kwanza hata wanawake ndo mashetani.
Sisi sio mashetani.
Ungekuwa karibu na mimi baba, ningekusabai.
Hakuna.
Wanawake na mashetani.
Mjomba wewe.
Nancy, sisi sio mashetani.
Ndio.
Wao makosa yote kila siku akifanya shetani alinipeleka hivi.
Mnakubali kuishi na shetani?
Pasta mwenyewe anasema kwani shetani wanashika tu wanaume, hawashiki kina mama na hawatushiki.
Nyinyi ndo washika, alafu mwatushawishi sisi.
Nyinyi tamaa zenyu, tamaa zenyu, tamaa.
Mama, ngoja, ngoja kidogo. Mwanzo katika bustani mwa Edeni, mtu wa kwanza kuonekaniwa na shetani alikuwa mwanamke.
Naam. Asante
Alikuwa Hawa.
Hatukatai.
mjomba.
Alafu mbona tulivyoteremshwa shetani alirudi kwenyu? Sasa nyinyi ndio mngetuongoza na sasa shetani alirudi kwenyu.
Alirudi kwa wanaume kabisa.
Amekuja vizuri sana. Lakini mbona tulivyoteremshwa sisi tukawa wazuri tena, wao wakawa nini? Kwa hivyo mwanamke,
Wazuri wapi? Wazuri wapi?
Ndio maana wanawastiri.
pasta amesema ni wazuri, na akikupenda atavumilia, na ukifanya nini atakubeba, na akiwa na uwezo hata kuacha uadhirike, atakulea juu anajua ni mume wake.
Wavumilivu.
Wewe ukipata siku ndio utaona skati, utaona BBC angaliki. Ukija ndani ya nyumba najuta nilikuoa, yatoka wapi?
Mwanzo Nancy leo amesema vizuri kweli, anasema tu ukimwambia I love you ushamuoa tayari.
Ushamuoa tayari. Yes,
Sasa nimebadilisha, lazima nikuwe na milioni 50.
milioni 50.
Nimeongeza. Na tukielekea kutamatisha tu, nikuje kwako Rashid, tupe tu ni mawaidha gani ambao wanaume wanapaswa kupewa ili kuhakikisha kuwa wakati ambapo wanafika uzeeni wasiweze kuachwa upweke ama watu wanawatoroka?
Nadhani yote Nancy naileta katika neno moja tu, uwajibikaji. Kwa sababu kutowajibika kwetu ndo tunakimbiwa. Lakini kama tulivyosema kwamba endapo utawajibika kwamba wewe ndio provider, mwanamume wewe ndio kichwa pale.
Naam.
Kama utawajibika, I love you wazisema, I miss you wazisema,
Oh God.
wamwangalia kila kitu. Sasa wewe Nancy utakimbiwa vipi?
Ati
Kabisa.
Ukienda ukipiga jimu vizuri,
utakimbiwa.
Ehe.
una pump tu, una pump. Utakimbiwa vipi Nancy?
Ile reason number 1.
Utakimbiwa vipi Nancy?
Alafu namba 2 waleta payslip.
Number 2 sana, number 2 sana sana.
Namba 2 umesahau waletewa.
Ziwekwe kwenye benki.
Utakwenda wapi?
Utakwenda wapi? Tukiendelea kumaliza, Bi Maliwaza, mawaidha gani utawapa wanaume hawa ambao wahakikishe kuwa watakapofika uzeeni wasiweze kuachwa peke yao?
Jambo la kwanza, waache uongo, kuwa na ukweli. Manake ukinioa leo uniambie nina hizo 50,000 nitakuwekea kwa akaunti, na unajua huna hapo, kutakuwa kuna ndoa tayari. We mwenyewe na mdomo wako umetia ndoa yako doa, kwa hivyo kutakuwa hakuna ndoa hapo ya Mungu. Sema chochote unacho, sina. Juu mapenzi hayachagui unacho ama una. Kwa hivyo atakupenda, na unapata wengi karibu 85 hapo 75 hawana, na ndio wanapendwa, na ndio wanaume wenyewe wanapigana mpaka wanatorosha wake wa wengine ndani ya nyumba kwa sababu ya hivyo.
Anayekupenda atakupenda tu.
Rashidi imekuja I love you nini. Waume kuweni na uwazi, huna huna unachosema ndio tukae chini kwenye mduara tujue tutaganga vipi maisha yetu, tusifikie uzeeni kutorokana.
Asante. Aha, mwache uongo. Mchungaji, tukimalizia, mawaidha gani utawapea wanaume waende nayo wahakikishe kuwa watakapofika miaka 70 wasijipate peke yao?
Kila nitawaambia, kila familia na ijengwe na uweke msingi wa kujua leo pia kuna kesho. Unapofanya leo, jua unangojewa mbele. So wanaume, mali mnaponiona mnanitazama, my friend, familia mbele. Thank you.
Abdalla Mambo, na usiwaambie waoe mke mwenza.
Naam.
Na hiyo ndio anakuja nayo ninavyomuona
Kama dini inaruhusu, kama wewe ni Muislamu, mwisho ni wanne, usipitishe wanne kama dini inaruhusu. Kitu naweza nikasema kwamba wanaume wote waweke akili yao kwa Mwenyezi Mungu. Omba Mungu akupatie hekima ya kuendesha maisha ya ndoa. Wewe peke yako hauwezi, na Mungu akupatie nguvu ili uwekeze ambapo itakuja kukusaidia katika maisha yako ya uzeeni, kwa sababu mwanaume akizeeka unakuja kukuta kwamba hapo ndio tatizo. Kuna ugonjwa wa uzee, hiyo ni ugonjwa. Wewe si mgonjwa, hata ukienda hospitalini unapimwa, wewe si mgonjwa, lakini ile uzee mdomo inataka tu vitu tamu tamu, inataka nyama, inataka nini na nini.
kujuta.
Ehe. Sasa inatakana hapo, kama ulikuwa umewekeza na umeweka msingi yako bora katika maisha yako, ukianza ndoa, basi utakuwa unachungwa vizuri na utalindwa, na hapo Mungu atakusaidia sana.
Na mtazamaji, bila shaka kufikia hapo tunatamatisha mduara wa Maliwaza. Shukran sana kwa kutazama Kudzacha, na pia kukufahamisha tu mtazamaji, itakapofikia mwendo wa saa 4 kutakuwa na ile shughuli ya kuwaapisha mawaziri ambao waliweza kufanyiwa mahojiano hivi majuzi, na endelea tu kutegea KBC Channel 1, na bila shaka mtazamaji, tutaweza kuletea shughuli hiyo moja kwa moja hapa KBC Channel 1. Na mtazamaji, kama kawaida tulikuwa na kikosi kizima pale, Rashid, Bi Maliwaza, naye mchungaji Steven Juma na Abdalla Mambo. Shukran sana kwa kutazama na shukran pia kwa kuweza kuchangia mada yetu ya leo ambapo tulikuwa tunazungumzia ni kwa nini wanaume huachwa peke yao wakati ambapo wanafika uzeeni. Tukutane tena wiki ijayo papa hapa, Mungu akipenda.